Mwaka huu tena wanaongeza mwana robo finali mwingine ambaye ni Chama. Chama kwa kweli sasa hivi anatupa wakati mgumu. Ila tajiri kama tajiri alikuwa hamtaki Chama.
Mo Dewji.
Eh, hamtaki Chama kwa sababu ni msumbufu.
Hapa nipo na mchungaji Issa ambapo wengi wamezoea kumuita hivyo, lakini jina lingine ambalo linafahamika pengine anaitwa mchungaji Niva, ambaye ni shabiki wa Simba lakini pia mwanachama wa Simba. Tunaenda kuzungumza kitu ambacho kinazungumzika mjini, ishu ya Chama na Simba ipoje mpaka sasa hivi. Kumbuka mchungaji Niva ni mtu ambaye yupo karibu sana na viongozi wa Simba lakini pia na baadhi ya wadau wakubwa wa Simba. Ataenda kukufahamisha zaidi nini ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la Chama na Simba. Chama atasalia kunako viunga vya Msimbazi msimu ujao, au wana Simba wajiandae kucheza kuona mpira msimu ujao bila Chama? Nipo naye hapa mchungaji. Mchungaji, habari za siku?
Salama salama, vipi hali?
Ndio, mambo yanasemaje?
Mungu ni mwema sana.
Umesikia habari ambayo iliyopo mjini mchungaji?
Eh, habari ya mjini ni Chama. Chama kwa kweli sasa hivi anatupa wakati mgumu. Viongozi wengine wanataka aachwe, viongozi wengine wanataka abaki. Kwa hiyo imekuwa ni mtafaruku moja kwa moja.
Maana yake kuna mgawanyiko ambao baadhi wanamhitaji Chama abaki, wengine aondoke.
Ila tajiri kama tajiri alikuwa hamtaki Chama.
Mo Dewji.
Eh, hamtaki Chama kwa sababu ni msumbufu na kuna tabia ambazo anazo ambazo sio nzuri, ni tabia nzito ambazo alikuwa nazo ndani ya Simba. Watu wamejaribu kuvumilia, wamefanya nini? Wameshindwa. Sasa wameamua wengine waondoke. Lakini baadhi ya washabiki walio wengi hawakutaka pamoja na tabia zake Chama aondoke ndani ya Simba Sports Club. Walikuwa wanatamani Chama aendelee kubaki ndani ya viunga vya Simba Sports Club, maana kayafanyia Simba mambo makubwa pamoja na tabia zake, lakini watu wa Simba walikuwa wanatamani aendelee kubaki ndani ya Simba Sports Club. Sasa kuna watu wamegawanyika. Kuna wengine wanakwambia akiendelea kuwepo atazidi kuwafundisha hata wale wapya watakao kuja tabia ambazo sio nzuri ambazo alikuwa nazo ndani ya Simba. Na kuna wengine wanasema aondoke tu moja kwa moja. Sasa kwa hiyo mgawanyiko sasa hivi ni mvutano.
Lakini kwa upande wako mchungaji, wewe unamuona Chama pengine bado anastahili kucheza Simba?
Ya, Chama bado anastahili kucheza Simba. Ile ni icon ya Simba. Yule bado ni mtu, ni mchezaji ambaye amepita Simba ikiwa na mafanikio makubwa, na Simba wakimwacha hawamwachi kwa sababu ya pitch, wanamwacha kwa ajili ya tabia, sio ndani ya pitch. Kwa hiyo ndani ya pitch Chama bado ana kitu kikubwa sana. Ndio maana Yanga Afrika wanatumia nguvu kubwa waweze kuwa naye ili waweze kumpata mwana robo finali mwingine ambaye ataweza kuwasaidia. Mbaya zaidi ni kwamba ujio wa Chama, Yanga watafanya biashara kubwa sana, kuanzia jezi, kuanzia nini. Hata siku ya mwananchi watu watajaa sana kwa ajili ya kwenda kumuona Chama mwamba wa Lusaka.
Kwa hiyo mchungaji, unahakikishia mashabiki zako ambao wamezoea kukuona kupitia Mawengi TV kwamba Chama msimu ujao hatakuwepo Simba?
Nikisema hata kuwepo nitakuwa na kiuka, lakini kwa sababu bado ile official ya Simba Sports Club haijatamka kumpa thank you. Kwa hiyo sisi tusubiri mpaka thank you itakapotokea, ila sasa hivi tunabaki katika ile hali ya nini? Ya tetesi. Sasa tunaenda mbali zaidi tu kwamba kama Yanga Simba wataamua kumwacha Chama ni pigo kubwa. Mtu kama yule Simba anatengeneza timu mpya, lakini uwepo wa Chama nao ungesaidia Simba kuweza kuboreka kwa kupitia Chama huyo huyo. Lakini endapo Chama utakuja kumtoa ndani ya Simba, utakuwa kama unaanza moja. Chama ni mchezaji ambaye ni wa design yake. Katika hii miaka mingapi iliyopita, miaka mitano sita iliyopita, ni mchezaji ambaye alikuja na kitu kipya kabisa ndani ya Simba Sports Club. Mbaya zaidi akajizolea umaarufu mkubwa ndani ya Simba. Mbaya zaidi amefanya makubwa ndani ya Simba Sports Club. Yeye katuvusha sana kwenda robo finali mara nyingi, hata hii ya juzi kwenda robo finali, kwenda makundi, robo finali katuvusha yeye, ile ya Zambia kufunga goli mbili. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa ujumla ndani ya Simba Sports Club ni mtu ambaye ni muhimu na ni mtu ambaye ni nguzo. Hasa nguzo ukianza kuitoa ndani ya Simba italeta shida. Hakuna mtu aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu. Mtu yeyote, binadamu yote ana mapungufu. Naye ana mapungufu yake. Mapungufu siku zote ni kuvumiliana na kuheshimiana. Kipindi hiki inabidi Simba waendelee kumvumilia tu pamoja na mapungufu alionayo ili aweze kutupa kitu ndani ya Simba Sports Club. Ama Simba waseme wameshindwa kwa sababu ya fedha, ama Simba washindwa wameshindwa kwa sababu ya tabia, lakini huwezi kutuambia eti ndani ya pichi kwamba Chama sasa hivi kaisha. Hiyo never, haingia akilini.
Na kuna baadhi ya mashabiki na wanachama pia wanaamini bado kwamba labda kama Chama ikitokea kaondoka Simba, mchungaji, inasemekana kwamba amehitaji hela nyingi. Hivi ni kweli kama atakuwa ameondoka Simba, ishu ya pesa ndio itakuwa imesababisha yeye kuondoka, au ni hayo ambayo amezungumza kwamba tabia zake?
Ni tabia tu. Simba hawezi kushindwa kumlipa yule bwana. Tabia tu ambayo ndio shida. Ambayo Yanga kama Yanga wao watafaidi kama watampata mtu kama Chama, kwa sababu wao Yanga wanafanya maboresho. Timu ya Yanga Afrika ni maboresho. Sasa kama watampata mtu kama Chama, wanaenda kuweka kitu ambacho kitaongezea kitu ndani ya timu yao.
Kama kipindi kile Yanga ambayo ilikuwa haina yao yao, haina Pacome, wakaja wakaongeza wachezaji wawili, wakaongeza kitu ndani ya Yanga Afrika. Timu ilienda robo finali, finali kwa kombe la shirikisho. Pacome hakuwepo na yao yao. Lakini walivyokuleta hao wachezaji wawili, Pacome yao yao, timu imeenda mpaka robo finali klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo mwaka huu tena wanaongeza mwana robo finali mwingine ambaye ni Chama. Kwa hiyo ukiangalia ile V ambayo Yanga wanaitengeneza ndani ya Yanga, wanaitengeneza mle. Afrika itatikisika.
Afrika itatikisika.
Yeah.
Itatikiswa na Yanga.
Yeah, kwa sababu Pacome anatengeneza mpira, anatengeneza, Chama anatengeneza, Aziz Ki anapiga, Dube anajua kufunga.
Na Dube Prince Mpumelelo.
Yeah. Sasa angalia vitu vitatu. Kama Dube atabaki hana majeruhi labda msimu mzima, alafu Pacome akabaki hana majeruhi, Azizi akabaki hana majeruhi, Chama akabaki hana majeruhi, hapa chini ya Ucho akabaki. Kipa akawa Diarra, namba 2 akawa yao yao, namba 3 mpeleke yoyote tu yule. Yanga bingwa wa Afrika wanasichukue. Ubingwa wa Afrika wanabeba kutokana na timu walionayo. Hii timu ina miaka mitatu ambayo ilikuwa inahitaji marekebisho, tuna safari wanafanya marekebisho. Simba sisi tunaanza moja. Ndio maana nakwambia fagio la kipindi hiki tunatoa wale wote, wakina Baba Saa, wakina Kanuti, wakina Inonga.
Hadi Bakari Sasa anaondoka mchungaji.
Ndio hao tayari nao kwa kutajia. Wanaondoka Simba ni Baba Saa, Inonga, Manula, huyo nani Inonga
ambaye tayari ameshapita.
Tayari Manula Ya.
na Manula.
Inonga, Manula, Baba Saa, Boko na huyo ambaye tumempa thank you juzi. Kanuti.
Kanuti naye anaondoka.
Lazima aondoke ndani ya Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba inayokuja Simba ni mpya kabisa. Ni mpya. Ambayo hii mpya hii inahitaji mtu kama Chama. Lakini sasa Chama ndio hivyo, ndio dalili zinaonekana anaenda Yanga Afrika. Na siku zote tetesi waga zinaanza. Tetesi waga mwisho wa siku zinakuwa ni kweli.
Lakini si waga mnasema kwamba kila msimu anasajiliwa Young Africans lakini anacheza Simba.
Safari anaenda. Kwa picha inayoona safari anaenda.
Viashiria gani ambavyo unaviona anaweza kaenda Young Africans?
Kwa maneno tunayoona na tetesi tunavyoziona, lakini kwa watu wa Simba roho zinawauma, wanakwambiaje? Naende tu. Yaani ile ni sawa na mtu ambaye akakosa kitu anakwambia yule bwana yule hana lolote. Yaani ni ile wanaita nini? Ile ni kitu ambacho mtu kashindwa anajaribu kujitetea. Mtu anakwambia eti wa nini yule? Chama unaweza kusema wa nini kwenye picha? Hata siku moja huwezi kusema ni wa nini kwenye picha. Yule ni kwamba washabiki kwa sababu wanaona anaenda, wanaona tu maji yanazidi unga, inabidi waseme tu wamepita wengi. Sawa, wamepita wengi.
Wanajifariji
Ni kujifariji kwamba wamepita wengi, lakini kitendo cha kuondoka kwa Chama ni pigo ndani ya Simba. Watu wasijifariji, watu wasidanganyane.
Alikuwa bado mtu muhimu.
Si juzi tu katupeleka makundi, sio kapita makundi. Kule Zambia kule kapiga goli mbili peke yake. Si ndio huyu? Kwenye ligi mmeona hapa mara ngapi mechi anaamua yeye. Kwa hiyo leo hii utasemaje Chama aondoke? Chama labda ndio nikatoa hizo sababu. Labda Chama kuondoka kwa Chama ndani ya Simba, labda ni hizo tabia, labda masuala ya fedha. Lakini sio swala kwenye pitch ukatuambia Chama eti uwezo huo hana tena. Hiyo sio kweli. Chama ataendelea kubaki Chama. Chama sasa hivi ni mchezaji mkubwa. Chama ni ana uwezo mkubwa. Chama kwa kipindi hiki ndio ilikuwa icon ndani ya Simba Sports Club.